Nimefurahishwa pia na maelezo ya kwamba wataalamu wengi waliotumika hapa wako ni wa ndani. Utaalamu umeletwa na mkandarasi, lakini wataalamu ni wa ndani. Sasa na mimi niseme hapa nchini hatuna program mahususi au maalum ya kukuza uwezo wa wakandarasi wetu wa ndani. Yaani huwezi kukuta kuna program ambayo imeandikwa iko mahali fulani na inafuatwa kwa percentage. Sawa, tunasema kwamba kila mtu anapokuja kufanya kazi hapa labda subcontract kwa wazawa. Lakini pamoja na yote ni lazima tuwe na program mahususi ya kuwawezesha wakandarasi wetu wa ndani kuwa sehemu ya ujenzi wa miundombinu yetu ya nchini. Nitumie fursa hii pia kutoa maagizo kwenye eneo mahususi la elimu. Kama nchi tumekuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto ya kufanya mambo baadhi kwa zima moto. Kila mwaka tumekuwa tunasubiria mwezi wa 12 kuhangaika kukimbizana na madarasa kama vile ni jambo la dharura. Hatujui maoteo kwa kipindi cha mwaka mzima, hatujui bajeti ile wakati tunapanga na mambo kama haya. Ili jambo halina afya kwa maendeleo ya elimu. Serikali chini ya rais wetu mpendwa inatenga fedha kwenye kila mwezi wa kwanza wa mwaka ambao ni Julai mosi kuanza kutumika kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Madarasa yanakuwa ni sehemu hiyo. Mwaka huu lazima kota hii ya kwanza itumike kutenga fedha zote ambazo ziko kwenye bajeti kuzielekeza kwenye utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya shule zetu, ili ikifika Januari watoto wetu wote wapokelewe kwenye shule zetu bila usumbufu wala kufanya mambo kwa dharura. Ili dirisha dogo la dharura hili la mwezi wa 12, hapa tunapoteza fedha nyingi bila sababu. Ni lazima tusimamie haya mambo ili tutafsiri matokeo ya tija ya elimu bila malipo kwa wananchi wetu na wanafunzi, lakini kwa nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais na serikali wameweka programu nzuri, inasimamiwa vizuri. Sisi chini ni lazima tutekeleze ili kutafsiri yale matokeo yanayotarajiwa.